Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, wakati wote amekuwa anatoa msukumo wa kuboresha mazingira ya watumishi, na anapenda sana kusisitiza kushughulikia stahiki mbalimbali za watumishi wa umma, ikiwemo kupandisha vyeo, kulipa malimbikizo ya mishahara, pamoja na kutoa mafunzo mbalimbali ili watumishi waweze kufanya kazi kwa ufanisi. Haya tutakuwa tuwaambie wenzetu kwenye ofisi zetu ambazo tunazisimamia, lakini huku ndani na sisi lazima tukumbushane kwamba tunapaswa watumishi wetu nao wahudumiwe kwa kiwango hiki ili waweze sasa kuratibu shughuli za serikali nzima. Mheshimiwa Rais wetu tangu aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa sana katika kuboresha maslahi ya watumishi, ikiwemo kwenye maeneo ya kulipa madai ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi, na tumewafikia zaidi ya watumishi 121,858 yenye jumla shilingi bilioni 207.97 ambazo zimelipwa kama malimbikizo kwa watumishi wa umma wapatao kama ambavyo nimetaja 121,000. Haya ni mambo mazuri yanayofanywa na serikali yetu. Lakini serikali yetu pia imepandisha madaraja ya watumishi 91,841 na shilingi bilioni 73.4 zimetumika kwa ajili ya kuwalipa watumishi hao, na watumishi 2797 walibadilishiwa vyeo au recategorization, ambapo shilingi milioni 381 zimetumika kwenye zoezi hilo. Kwa hiyo wakuu wa idara, fanyeni mapitio kwa watumishi wetu, lakini pia tusimamie na taasisi nyingine ndani ya serikali. Haya nayoeleza ni yale ya jumla kwamba nini serikali imefanya kwa watumishi wa umma, sisi tukiwemo. Kwa hiyo tufanye kazi, tuwe na matumaini makubwa na serikali yetu, kwa sababu dhamira rais wetu ni mzuri na namna ambavyo anaratibu mambo mengi kwa maslahi ya watumishi sisi ni mazuri pia. Kwa mfano, upande wa ajira, kati ya mwaka 2021 alipoingia madarakani hadi Januari mwaka huu, watumishi 103,037,000 waliajiriwa, na kwa kipindi cha mwaka 2023/24 serikali imeshatoa kibali cha kuajiri watumishi 43,464, na sasa na kuitafanya jumla 146,501. Tufanye kazi kwa bidii, kwa nidhamu, uadilifu, tuendelee kuongeza ubunifu kwenye maeneo yetu. Na mimi naamini lakini tumie nafasi pia kuwapongeza watumishi wote tena kwa kuendelea kutekeleza majukumu yenu vizuri na kwa weledi wa hali ya juu. Natamka haya kwa sababu hata kwenye ripoti za mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali, kama kuna eneo limeguswa kwenye ofisi ya waziri mkuu, basi labda sikusikia vizuri, lazima tujipongeze. Tulichofanya ni kuthibitishia umma kwenye haya niliyosema kwamba tunaendelea kuwajibika kwa uwajibikaji uliotukuka, uaminifu na uadilifu katika majukumu yetu. Na sisi kama wasimamizi wa shughuli za serikali, haya yanatupa nguvu ya kusimamia weledi wa ufanyikazi kwenye ofisi zetu na ofisi za serikali zote. Tunakuwa na uwezo wa kusimamia uadilifu, uaminifu kwenye ofisi nyingine za serikali. Tuendelee kufanya kazi kama timu na tusimamie haya yote. Kujituma kwenu, ushirikiano na bidii vimewezesha serikali yetu, hususan ofisi ya waziri mkuu, kupata mafanikio makubwa ya kusimamia shughuli za serikali.